Tunazidi kusonga mbele zaidi katika sehemu ya 15 ambayo nitaunganisha na 16 moja kwa moja. Kwa hiyo usipate tabu. 15 na 16 nafikiri zitakuwepo sehemu moja. Hapo tunasonga mbele na JOSEAN Survivor. Ikiwemo ni The King kutoka Full Respect Family. Twende tukafahamu ni yapi atakayozidi kujiri na ni jinsi gani watu wa kuweza kutoka kurudi katika future. Bado kuna kizaazaa kizito. Hii hapa tena 15 16.
백정이 아니다.
Kukju ndio jina lake. Kukju ni Kukju na sio bucha mchinja nyama. Hivyo tu watu wakujua kwa kitambulisho chako. Kaiki anaonekana hapa na kumbukumbu zake sasa kama zinaanza kurudi. Nafikiri alisaidiwa, lakini hatujui moja kwa moja ni wapi alipoweza kusaidiwa. Kumbukumbu inarudi taratibu, maana alijipigiza kichwa chake katika ile ajali baada ya kuweza kupata ajali kuweza kugongana magari. Anakurupuka, inaonekana ni maeneo ya tempo. Hacheki ni sehemu gani nilipo, hata ile mavazi gani imevalishwa. Tajiri mkubwa kama huyu, huku ni wapi? Anashangaa kuona mamake wanafanya fanya usafi. Ni tempo, machozi yanamtoka. Haelewi ni wapi alipo. Anamuulizia mpenzi wake Yenjini. Yenjini yuko wapi? Kumbe alisaidiwa na mamake hawa. Lakini kumbuka roho yake ni mbaya huyu. Sio wa kumwamini kabisa. Roho yake anaijua mwenyewe.
혜진이
Anauliza Yenjini, mpenzi wangu yuko wapi?
제 약혼자의
Kama angalia zungumza yake, yani hataki kuweza kujua kasaidiwaje, hata kusema asante. Unamuulizia mpenzi wako. Unajua umefika fikaje hapa? Alikosa nguvu na kwenda chini. Mzee akamtazama sana.
어디서 왔는지 아느냐?
Hivi unajua ni wapi ulipoweza kutokea?
모릅니다.
Unajua ni wapi ulipo? Anaambia hapana.
정했느냐?
Je, unatambua ni sehemu gani unapoweza kuelekea? Anasema nyumbani.
집이란 게 어디인지
Na unajua nyumbani ni wapi? Ah, kichwa inauma mzee, una maswali mengi, mimi sijui.
도대체 어디 씀이었다.
Ni wapi nilipo? Ulikuwa na jeraha, lakini ni jeraha kubwa kwamba ungeweza kufa.
처음에도 죽지 못한
Kijana wangu alikubeba akakuleta hapa.
그 어떤 깨달음도 얻지 못한 게지. 너의 구도는
Safari yako imeanza sasa.
산천초목이니
Umezaliwa upya katikati ya mlima huu,
불가의 은혜가 깊다고 생각지 않는
na imani ya Buddha, neema ya Buddha iweze kuwa na wewe.
뭐 하게 생각하는
Pia nakushukuru kwa kuweza kusaidia maisha yangu. At least niambie mimi nitatokaje hapa.
꽤 된
서와
Cha kwanza ni kuweza kutambua safari yako, wapi umetoka, ni wapi ulipo na ni wapi unapoweza kuelekea.
부도
제가 가는 길을 좀 찾았으면 좋겠습니다.
Nafikiri inawezekana kuweza kufahamu mahali ninapoweza kuelekea.
고백을 하는 것이.
Na je, umekiri kuweza kuwa mwanafunzi wangu? Samani, mwanafunzi? Oya, chele yako kaja.
네.
Wow.
이거 어머니가 주셔 식해요.
Hii imetokea kwa mama hii.
뭐 여기다가 뭐 따라.
Kuna rice punch hapo, kuna kinywaji pia, ni babu kubwa, mnawezekana kuweza kunywa tu. Hii imetulia.
그 고맙다.
Mahindi yako pale. Huyu mwanamke nadhani ni wa kuweza kumshukuru sana.
좀 떨어진 거 거야.
Vipi kuhusiana na hali yake? Atapona muda si mrefu.
봐봐. 언니
I say, Yenjini, jaribu hii, ni tamu. Hii wine hii babu kubwa kabisa, ina ladha nzuri. Kunywa nawe bro.
맛있다.
Baba kaikata yote. Kweli ni nzuri. Imetengenezwa fresh.
아, 이거
Kweli ni poa hii. Binti na mahindi tu.
우리 이러다 계속 여기서 살.
Nini kitatokea kama tutaweza kukaa hapa milele?
없을 거야.
Hilo halitoweza kutokea.
좀 정신 좀
Kesho ni kuweza kusafisha vichwa vyetu na kutafuta jinsi gani ya kuweza kutoka hapa.
트럭 있는데 다시 가보고
Nahitaji kuweza kutoka na kwenda kuangalia traki.
직접 가서
Tutakwenda pale na tutaweza kupata kitu.
봐야 돼.
Lakini Kungju, kumbuka baba yake anatakiwa kuweza kumwangalia. Nafikiri wote tutakuwa busy, lakini tujipumzishe mapema kutokana na safari ndefu tuliweza kuipata leo. Kazi nzuri Junior.
사주 경계.
걱정 말고.
Sio wasiwasi kuhusiana mimi, na maana kwamba leo pia hutaweza kulala kwenye tenti. Mimi niko katika ulinzi. Sasa wapumbavu, kuna mpango ulikuwa unahitaji kuweza kufanya usiku. Nadhani ulishaweza kuzungumziwa. Mpango ujulikani ni upi? Mtoto wa Wangchu akiwa na wenzake wawili usiku walizama katika eneo mabinti wanapoweza kulala. Yaani lile tenti. Ni tenti kubwa limegawanyika tu mara mbili katikati. Wakawa wanachungulia. Umenitisha eti. Sijui anachotaka kuweza kukifanya ni kitu gani. Sasa kufungua, jinsi ya kufungua ile tenti hawaelewi, maana ni mara ya kwanza wameona. Sio tupindue, upindue una kichani. Tulia nionyeshe, akagusa kwanza sije ikawa ni balai. Hapa tukigusa hapa natoboka. Akachomoa kisu. Kaka yuko katika malindo yake eneo tofauti na hapa. Walipochungulia wakaona watakuwa wamelala. Sasa mmoja wao ni lazima tuweze kumpata. Kuna mdogo mdogo atakuwa babu kubwa, huyu atatufaa. Binti akazibwa mdomo, kitendo tu anakurupuka akazibwa mdomo. Kaona ndo kupita naye. Kwa hiyo akamchukua kaka, kalala nje, hajui kinachoweza kuendelea. Dada yake anachukuliwa kimya kimya. Kwa binti naye ndo kapitiwa na usingizi, kajigeuza upande wa pili. Engineer hakujua kinachoendelea. Binti akachukuliwa wekwa kwenye mago, wasepe naye mkorofi. Anatolewa kimya kimya, wanampeleka hapa ijulikane. Lakini kuna makubaliano tayari yalishaweza kupangiliwa muda fulani kati ya Surim ambaye ni bookkeeper ama bookkeeper so na Wangchu kwamba usiku vijana waandaliwe. Kaeni kimya. Sasa julikani ni amri ya governor au nini kilichoweza kutokea. Binti akaletwa moja kwa moja mpaka huko. Mabinti wengi wanaokuwa wakiweza kukamatwa wanaletwa hapo kwa sababu ya kuuzwa. Hapo watafundishwa kila kitu: kucheza, kuhudumia, jinsi ya kutembea, jinsi ya kukaa, jinsi ya kuweza kuhudumia vinywaji, na ikiwezekana kuuza hata mwili wako kwa maofisa wakubwa watakaofika hapa. Binti anatukana, ni upuuzi gani huu?
다들 나가.
Wote tokeni nje kwa sasa. Ndio kashauzwa. Kaka ana taarifa.
풀어주어.
Sulki, amri ilitolewa, mfungulieni, yani wamtoe pale alipo.
오라.
Nyanyweni juu. Ni mkorofi. Haelewi wapi alipo.
고년 제법 잘 익어.
Hakika amekuwa vema zaidi huyu mwanamke. Nataka kuweza kusikia sauti yake. Pumbavu. Piga ukunga, nisaidieni. Nani atakusaidia? Nisaidieni.
아줌마 뭐?
Hivi bibi,
사람을
nimewakosea nini? Kwa nini mmeweza kunikamata? Mnakuwaje mnamkamata mtu? Hebu niachilieni haraka, la sivyo nitatoa ripoti kituo cha polisi. Niachilieni hapa.
가두어라.
Mfungieni. Kwa nini mnafanya hili jambo kwangu lakini? Niachilieni mimi niende. Wakamweka kwenye gunia. Apigwe lock up.
찹쌀이로다.
Inaonekana ni kitu. Kwa huyu mwanamke ni kitu. Ni mrembo alopitiliza, wanaamini sasa hii ni pesa hii. Tufanye maofisa wengi wa serikali kuja hapa na kupata burudani. Mama anaendelea kuingiza pesa. Binti akawekwa store. Store ya mahindi hiyo. Asubuhi kumekucha, kaka ni wa kwanza kuamka. Muda gani?
아니, 다들 너무 꿀잠.
Nyinyi watu mmelala sana.
기사!
Hebu amkeni. Jingro hajui chochote kwamba uvamizi ulifanyika jana usiku na mtoto wa nchi. Hakika nimelala vizuri. Nikushukuru kwa hili tenti, maana ni tenti babu kubwa. Sasa nimelala vizuri. Vipi kuhusiana na Sulki? Anasema Sulki. Sulki nafikiri ndani hayupo. Labda atakuwa ameweza kwenda kunawa huko.
안 깨우면 24시간 자는 애.
Kama usipoweza kumwamsha kwa sasa, atalala siku nzima. Sulki anafika ndani empty. Na mbona tenti limechanwa pale?
유진아.
Enjini, mbona tenti limechanwa? Kuna nini kinachoweza kuendelea? Jana likupo salama. Usalama upo. Kaanza kutafuta. Sulki, Sulki, tafuta kila mahali. Atamuuliza nani? Pishana kuku huko kachanganyikiwa. Sulki, tafuta kila mahali.
슬기야!
Sulki huku katika hospitali haonekani.
저 어디 간 거야?
Sasa atakuwa ameenda wapi?
그럴 리가 있겠습니까?
Mungu wangu.
아마 날씨도 좋고 하니까 개울에 발이라도 담그러 간 건 아닐까요?
이미 가봤어요. 빨래터도 가보고요.
Tumetafuta kila mahali hatujafanikiwa kuweza kumuona.
없으세요?
Je, umeweza kusikia chochote kuhusiana na nini?
분이나 아들.
Kusikia chochote kuhusiana na Sulki kwa mume wako au mtoto wako? Hapana.
그럼 다들 어디 간 줄은 아세요?
아,
Watoto wamekwenda wapi? Ni katika masoko ya vijiji vingine.
아니 산을 넘으니까.
Kuna wafanyakazi wengi wanakatiza kule.
왜?
Kwa hiyo amekwenda kuiba. Vipi nawe unahitaji kuweza kujiunga na kazi ya bandit? We, wacha ujinga. Sio kila mmoja anawezekana kuweza kufanya kazi ya ujambazi. Ni mbaya sana.
다른 마을로 가보자.
Hii haitaweza kufanya kazi. Wacha tujaribu kuweza kumtafuta injini kwa njia nyingine.
아이고 저기 잠깐만요.
Hebu subirini kidogo. Wapi mnapoweza kwenda sasa nayo mavazi? Mkienda nayo mavazi nyinyi wawili huko, mna uwezekano wa kuweza kufukuzwa au kukamatwa kabla hata hujaweza kumpata dada yako. Kwa hiyo lazima muweze kuvaa mavazi ya kuweza kuingia nayo huko mjini. Kwenye masoko makubwa makubwa wao wanapoita town. Ngali kote kijiji hichi.
혹시
Jimrock,
미안해.
naomba unisamehe.
내가 같이 자면서
Wakati nimelala sikuweza kuweka umakini wa kutosha kwa Sulki. Akaambia hapana, mimi najua kabisa kwamba makosa sio kwako. Hujafanya kosa lolote, kwa hiyo sio na wasiwasi.
찾을 수 있을 거야.
Na uhakika tutaweza kumpata.
일어나면
Nilijua kwamba nikiweza kuamka kila kitu kitaweza kurudi kuwa kawaida.
자고 깨고
Nilikuwa nikilala na kuamka, nikilala na kuamka.
자고 깨도
Haikujalisha ni mara ngapi naweza kufanya vitu kama vile, bado naendelea kuweza kubaki hapa. Tulikuwa sita, sasa hivi tumeweza kubaki wawili na Sulki ndio hivyo kaweza kutoweka. Sifahamu chochote kilichoweza kutokea kwa Kaiki pia.
우린 지금
Nashindwa kuweza kuelewa, tumekuwa kama wazururaji ndani ya Joseon katika hii milima. Linaniumiza akili sana. Tutafanya nini sisi?
우리 어떻게 좀
Nini tuweze kufanya Jungroke?
나도 잘 모르겠어.
Sijajua hata mimi mwenyewe binafsi.
모르겠는데
Kiukweli sijui, lakini
부디 좀 해야지.
tutajaribu.
안 가실 거요?
Ina maana kwamba hamji, inabidi tuweze kurudi kabla jua halijazama. Poa, tunakuja.
가자, 혜진아.
Twende nchini. Inabidi kupeana moyo na matumaini kwamba watajaribu. Eti nini?
혹시 알고 있는 거 있어요?
Hujui chochote? Inakuwaje unashindwa kuweza kuweka umakini kwa dada yako mdogo?
아니 대체 어쩌다가 사라진?
Sasa ameweza kutoweka vipi?
산채에 어제 같이 잠들
Tulilala naye maeneo ya Sanchai.
날 아침에 일어났는데
Wakati tumeamka asubuhi tunashangaa hayupo.
산채에서 사라졌.
Sasa kama ni Sanchai alipotelea huko, huku umekuja kufanya nini?
안 보여서
Tulikuwa tukijaribu kuweza kutafuta kila mahali.
다시 내려오게 됐어요.
Ndio maana tukaja moja kwa moja katika hichi kijiji.
시전에
Sasa ikabidi kuweza kutoa kazi kwa marafiki zake. Kuna maeneo ambayo anayajua. Kuna sehemu pia mabinti wanakamatwa na kuweza kwenda kuhifadhiwa katika nyumba, mabinti wanaweza kujiuza.
그래.
Na kuna sehemu ambapo pia ni pa kuweza kusachiwa, mahali ambapo kuna kuwepo na mchanganyikano wa waizi.
얼른 일어. 반에서
Kwani sisi tuweze kufanya hiyo kazi na tuhusu nini? Akaambia sio jukumu la wageni, hili ni jukumu letu sisi, kwa sababu ndo tunaweza kujua vijiji vyote. Tuondokeni basi kwa sasa, kwa sababu walimpa matumaini kwamba muda si mrefu ana uwezekano wa kupatikana. Hilo nao pia aliamini. Binti anakurupuka anashangaa ni store ya nini? Kumbe huko anasimikaga mahindi yanachemshwa, yanawekwa kwenye magunia, hayaharibiki. Chemshwa. Haya anavyopenda mahindi. Kuona mahindi yanawekwa kwenye gunia hapa, alafu ana njaa ya hatari. Kawekwa tu hapa, hajui kakamatwa kwa sababu gani. Kaona kujisogeza hata apate hindi moja. Ana kelele zake zimemponza, kafungwa. Hiyo ni 15 to 16. Wanaita JOSEAN Survival na The King himself. Sasa atatoaje yale? Wai, mikono imefungwa, ni kulia tu.
제가 500년 후 세계에서 왔다는 걸.
Kwa hiyo naona amini kabisa kwamba mimi katika maisha niliokuwa nikiweza kuishi hii ni maisha miaka 500 iliweza kupita. Sasa je, nitawezaje kurudi kule nilipoweza kutokea?
생겨나지도 않은 것.
Anaambia haupo katika future kuweza kusema kwamba eti uko katika miaka 500 iliweza kupita. Na umesema kwamba unataka kuweza kurudi huko ulipoweza kutokea. Njia ya kuweza kutoka katika future kwa sasa bado haijaweza kufunguliwa.
잘 듣는 법.
Huwezi kurudi katika future kwa sasa. Alafu kingine unatakiwa kuweza kujiheshimu, kuwa na adabu, heshima. Unavyoweza kuomba kitu, sio unanipigia kelele kwamba unamtafuta mpenzi wako. Sisi hatujaweza kukutana na mpenzi wako, tumekukuta wewe mwenyewe.
배알이
Sasa huku binti alikuja kuweza kuleta taarifa za mtoto wa waziri wangu. Je, mambo amekwendaje? Huyo binti kakubali kuweza kuwa Crown Princess, akaambia ndio amekubali, lakini alikuwa na wasiwasi kidogo kutokana na matatizo aliyokuwa nayo.
읽고
Kama unavyoweza kujua katika ulimwengu kuna vitu vinakuja na vingine vinakwenda. Unajua kinachoweza kufuata maua siku zote ni nyuki pamoja na vipepeo, na hiyo ni torati. Kwa hiyo nafikiri Crown Prince muda si mrefu atapata kipepeo, naye kama nyuki atasimama kuwa nyuki.
벌이 되어버렸.
그새
Wote wataongozana katika maua. Ila tatizo likopo ni dogo, alikuwa na mashaka kuhusiana na matatizo yake ya tumbo.
그래.
Lakini ndivyo ulimwengu ulivyo.
무슨 말씀?
Unamaanisha nini?
벌과 나비는 꽃을
Kwamba kinachoweza kufuata maua tunafahamu kabisa kwamba ni kipepeo pamoja na nyuki, kama jua na mwezi linapoweza kuchomoza ama kuweza kuelekea huko magharibi.
서로를 쫓아 이 몸
송구하오나 소첩이
Kwa kipindi chote sikuweza kupata company wala kuweza kuwa na rafiki, lakini mimi nipo kwa sasa.
있구나.
Nahitaji kuweza kuelekea temple kwa ajili ya kuweza kufanya maombi. Queen Dowager amesema kwamba anahitaji kuweza kwenda temple.
달에도 절에 다녀오셨는데
Si unajua ni mwisho wa mwezi,
아무래도 노령이신 대양 대비께
lakini kwa umri aliokuwa nao unafikiri ni jambo zuri kupita katikati ya milima kwenda temple? Akaambia ndio.
궁을 계속 비우시는 것도 좋지 않고요.
Si kawaida Queen kuweza kutoka ikulu na kuweza kuelekea temple.
법당을 만들면
Lazima kuweza kutengeneza sanctuary ya Buddha.
다른 놈들이 가만히 있겠는가?
Inawezekanaje?
법당을
Kuna sababu nyingi sana kuweza kujenga ndani ya ikulu sehemu ya maombi
그들과
na manki ambaye atakuwa akiweza kufanya maombi ya pekee.
각 고을의 수령이 아니라
Si kumtafuta kiongozi wa kijiji bali ni Buddha.
불심을 이용하여 민심을 이끌어내면
Unajua
힘이 실릴 것입니다.
그래.
kumteka mtu kwa kuweza kutumia akili yake, yani kuteka moyo wa mtu kupitia akili ni jambo zuri, litapelekea kuwafanya watu wengi kuwa katika upande wetu.
지어놓으면
Kwa hiyo yupo manki mmoja ambaye lazima tuweze kumleta.
마
Yuko mmoja anaweza kuitwa Bom, uko maeneo ya Gumgang.
있습니다. 경을 모두 섭렵
Ni moja ya mamasta wakubwa sana na ni priest ambaye ana nguvu.
통달한 해박한 성객이면서
Anawasoma Buddhas wengi tu, ujuzi huo anao.
견제하기엔.
Sasa itakuwa ni bora sana kama tutaweza kutumia njia hiyo na kuweza kupata maofisa wengi, kwa sababu tukipata nguvu na sapoti ya watu wengi kwa upande wetu, ni lazima malengo yetu yaweze kutimia kwa wakati. Anasema hiyo ndio sababu Nanjung nimekufanya uweze kuwa katika upande wangu. Mama kaja, ana mashaka na mume wake kwa sababu huyu binti haonekani. Sasa kaja kumuulizia, anataka kuweza kufahamu na kwa nini mume wake leo yupo hapa. Mama si mbabe.
어이, 깜짝.
Wewe unajua umenitisha.
아니, 여긴
Alafu nilishaweza kuambia nikiwa katika masuala yangu ya siasa, siruhusu mwanamke yote kuweza kuingia katika ile eneo, maana ni political affair hapa.
있어.
Yule mikandazi yuko wapi?
오늘 장날이 아니더라고.
Sio leo, mimi sijaweza kwenda kwenye masoko leo.
못하는 것들이 하겠다고.
Mungu wangu.
에이, 하는 일이 이렇게 간섭질이야, 자꾸.
Hey. Wacha kuweza kumpigia pigia mwanaume kelele hasa akiwa katika ofisi zake. Nini shida?
뭐
Kitu gani kinachoweza kuendelea kuhusiana nini? Yule mwanamke mwenye macho ya duara aliweza kutokea kwenye nasaba mingi. Mimi sijui chochote.
이거 뭔 일이냐니까.
Kitu gani kinachoweza kuendelea? Sijui.
내가 몇 번을 말해 알아들어.
Ni mara ngapi nakwambia kwamba usije ukaweza kumwambia mwanaume aweze kufanya kazi fulani na kati anafanya kazi, anajua kuifanya kazi yake, akaambia sawa. Kama ni hivyo, unapita kwa njia yako na mwanamke atapita njia yake.
내 길을 가고 탐정 죄다
Ndivyo ilivyo. Kila mmoja katika hichi kijiji ni jambazi.
하려고 할 수도 없고
Sasa sintomwambia mume wangu ana nguvu kiasi gani au afanye jambo gani,
내 일이고 남정네 길이니 내 그거
지화자.
kwa sababu ni waizi Na ni majambazi. Sasa ni hivi,
사람의 길이 있는.
kila mmoja apite njia yake.
저 사람들 내 생명의 은인인 거 알지?
Unajua watu waliweza kusaidia maisha yangu, kama wakiingia katika matatizo ni sawa sawa na kuweza kugusa maisha yangu, nitakuua. Umenielewa? Mtoto kasikia. Na Ishu alicheza na babake. Kwanza akajificha maza apite, maana mama anaogopeka na mume na mtoto. Katoka anakwenda kuchungulia. Mtoto mwenyewe anaropokaga vitu vya ajabu huyu. Kwa kaka Mongo.
팔을 넘겨봐야 몇 푼이나 본다고. 그걸
Sasa kwa nini yule mwanamke ukaweza kuenda kumuuza ndani ya Kautsan? Wewe ni kijani.
하라고 할 땐 그게 대학군인 거요?
Wewe si ndio uliweza kuniambia niweze kufanya hivyo? Na mpango ulikuwa sio kwangu. Sorimu ndivyo alivyoweza kutaka.
아니 군수나리 비위 맞춘다고 공녀로 바친다는 걸.
So ulisema kwamba mistress anataka governor anataka vimada. Sasa mfunge mdomo huyo jamaa asije akaweza kuropoka, kwa sababu mamako akaweza kujua hili swala nitakuwa nimeangamia. Hicho ni kifo chako, sio cha kwangu mimi. Utajua mwenyewe mpumbavu unaongea nini. Na siamini kabisa kwamba ni mtoto wangu kuja hapa. Ai. Binti amekaa, njaa inamuuma imemtandika barabara. Kachoka sasa hivi kelele hamna. Anasema kia Mungu nina njaa ya kufa. Unasema nini? Nataka ramen.
이젠 헛소리까지.
시키는 대로 다.
Nitafanya chochote mtakachoweza kuniambia. Tafadhali nipatieni chakula tu. Chakula kwanza.
애미젖을 떼기 전부터 수기생.
Unajua kabla hujaweza kuzaliwa mimi nilishaweza kutokea Ginseng. Unafikiri mabinti wa namna hiyo mimi siwezi kuwajua? Unathubutu vipi kuweza kunifanyia mambo ya kipumbavu na uniona mimi mjinga? Nimekwambia nitafanya chochote. Shida nataka chakula. Sasa mwogeshe mwanamke na mlete kwangu. Akaiba kabisa na mwindi wa kuchemsha. Ataanza nao kabla msosi. Hana atandika. Anajua sijui amekuja hapa kula au kaja kufanya kazi, kumbe ni kazi ya kuuza mwili wake. Chosan alikuwa akiweza kuangalia tu. Ana binti hajui kaletwa hapa kwa sababu gani. Yeye anacheua tu. Samanini.
우선 발 떼는 법,
Cha kwanza mfundishe jinsi ya kutembea, kusogea, balance.
중둔 쓰는 법, 앉는 법,
Lazima iweze kukamilika katika kutembea, kukaa, kila kitu kiweze kuwa poa, jinsi ya kuweza kuhudumia vinywaji.
술 따르는 법. 백구사 황개사 같은 시조는 어려울
Na kama itakopo ni ngumu, tutatafuta watu wa level ya juu. Kwanza mfundishe misingi kwanza, yani misingi kwanza, mambo mengine yatafuata, aweze kuja naye kuwa katika level za wanawake wengine. Yongri, ina maana kwamba na huyu binti umemleta ndani ya Ginseng hapa ili aweze kujiuza.
상목.
Anaambia ndo maana yake mulberry tree 20. Unafikiri niliweza kutoa za bure bure? Tafanya chochote ninachoweza kukihitaji kwa huyu mwanamke. Sasa sijui akijua kwamba kuna cheo cha tatu atakachoweza kupewa hapa au nafasi nyingine ya kuweza kuwa kama beki tatu. Yeye hajajua kilichoweza kumleta binti, ikabidi kuweza kumuuliza.
너무 걱정하지 말어.
선패기생이 뭔.
Seta Ginseng, je, ndio iliweza kuleta hapa? Ndio unamaanisha nini?
몸 파는 기생.
Mtu anaweza kuuza mwili wake nini? Kungju, inabidi tuweze kujipumzisha na kuweza kupata rice wine kwanza. Hatimaye tuweze kuvuta subira kuelekea katika vijiji vingine ili kumtafuta dada yako. Inakuwaje mnasubutu kuniambia mimi niweze kujipumzisha ikiwa sijui nini kinachoweza kuendelea kwa dada yangu?
이나 지쳤을 거야.
Ndio watoto wamechoka kwa safari ya muda mrefu. Tukae tuweze kupata rice wine kwanza. Ni bora sana ndani ya kampuni. Rice wine?
지금 이러고
Miguu yangu. Sina muda juu ya hili. Mimi nitapita kwa njia yangu.
형님.
Kaka, kwa nini? Kwa nini hapana? Nani kakako? Kwa nini mimi niweze kuwa kakako? Chungwa, kuweni mpole, walitaka kuweza kumchinchia.
난 여기가 어딘지도 모르고 언제 돌아갈 수 있을지도 몰라. 근데 내 동생까지 없어졌어.
Sijajua ni wapi nilipo na lini nitarudi.
어디서 막걸리에 쳐.
Sijui dadangu uko alipo yupo katika hali gani, mnaniambia nikae eti niweze kupata rice wine. Ina umuhimu gani kwa sasa?
없구나. 측간 들어갈
Binti anasema siko tayari, ni bora nife kwa njaa kuliko niweze kuuza mwili wangu. Angalia, tayari umeshaweza kuvunja kiapo chako na angali ulisema kwamba ukipewa chakula utafanya kila kitu.
때.
Sasa hivi unazungumza mambo ya kipuzi kisa umeshiba.
이름이 뭐야?
Jina lako unaitwa nani?
쓸기.
Sulki.
기?
Sulki?
슬기롭다.
Jina la ajabu. Ndio.
나는
Mimi naitwa Chosan.
초선?
Chosan? Uzi alisoma historia akacheka akaona binti anamtania ni. Kwa nini?
기생 이름 같아서.
Jina lako ni zuri.
Watu wa Gingsan inaonekana wanalipenda jina la Joseon. Ndio, kwa sababu mimi ndo wa pekee tu nilikuwa hapa, hakuna Joseon mwingine.
나 너무 싫어.
Alafu sipendi sana kuweza kuwa ndani ya Ginsan. Ni ile tu basi. Sasa akaanza kumfundisha misingi. Shangaa tu mtu kakurupuka anaanza kuimba.
이별.
Binti anafanya utani. Naona wanamletea vituko manjegeka hawa.
이렇게 노래로 사람의 마음을 달래.
Lazima uweze kuwafanya watu waweze kutoka katika wasiwasi na kuweza kuwa kawaida kwa kuweza kuwaimbia. Na kingine pia ni lazima uweze kucheza na kuwafanya watu waweze kufurahi.
굶어 죽느니 한다는 소리가 나와? 응?
아, 내가
Ni bora tu kama ulivyoweza kusema kuliko uweze kuwa Ginsan, ni bora uweze kuhakikisha kabisa unakufa kwa njaa.
노래를 배우고
Je, ndicho kitu ambacho nakitaka? Kwamba kweli uweze kufa na njaa kuliko kuweza kuwa Ginsan? Mjinga. Lakini si nilikuwa natania tu. Unataka kujua pia jinsi gani ya kuweza kuhudumia wine. Kungju akawa anazungumza na mtaalamu.
입니다.
Mimi nilikuwa na kakaangu mkubwa.
형이라고 해봐야 터울이 얼마
Hatukupishana sana miaka.
였죠.
Tulikuwa tukiweza kupambana mara kwa mara.
더 장사입니다.
Na tulikuwa tukiweza kupambana kwa kuweza kuonyeshana ubabe tuweze kujua ni yupi mmoja wetu mwenye nguvu.
집에서 뵌 적 없는 것 같은데.
Sidhani kama nilishaweza kumuona. Alikufa miaka kadhaa iliweza kupita.
외변이 나서 군역에 끌려가
Alipelekwa vitani.
소식 한 번 없다가
Toka hapo hatukupata taarifa zozote mpaka wanakijiji ambao walikwenda naye katika vita walipoweza kutuletea taarifa kwamba amekufa.
사정이 있는지
Hilo nilikuwa sijui.
약간
Kidogo sikuwa katika akili sawa.
제가 형님
Naweza nikakuita kaka?
그렇다.
Vyovyote. Binti anacheka maji tabia huyu jamaa ibalikaje.
어떻게 됐어?
Nini kilichoweza kutokea? Tumeangalia kila mahali, kwenye masoko na pia kwa waizi, hakuna chochote kile. Huyu mwanamke kaweza kupotea vipi?
형님
Kwa nini hatumuoni? Labda tuweze kurudi ndani ya Sanchai, huenda yule binti atakuwa ameshaweza kurejea.
저희가 계속 찾아보.
Sisi tutaendelea kuweza kumtafuta.
혹시
Nafikiri kwa sahihi, huenda Sulki atakuwa ameshaweza kurudi na giza linakaribia kuingia.
어두워질 텐데.
Turudi maeneo Sanchai.
그래.
Okay, sawa, kuna shida, nitafanya hivyo.
뭐들 좀 해줘.
Tafadhali jaribuni kadri ya uwezo wenu kuweza kumtafuta huyo mwanamke na kuweza kumpata. Akaambia samani, kamata hichi kisu kitaweza kusaidia kwa sababu waizi wa Wang Chi sio wa kuweza kuamini, sio waizi wazuri kabisa, ni hatari.
친 애들 걔들
Kwa hiyo hii itakulinda, iwe ni silaha asili. Jamani, njooni huku, kuna vita, kuna mpambano. Haraka, kuna mpambano huku. Nani na nani wanapigana? Ni Sorim na bwana mdogo. Jamani, zungukeni kutengeneza ulingo.
창고 물건에 손을 대지.
Nilishakupa onyo usiguse vitu vya kwenye store.
위아래도
Unataka mimi niweze kuheshimu?
어린 놈이 어디서 위아래
Unazungumza vipi kwa mkubwa wako swala la heshima? Ina maana kwamba hujui kwamba unatakiwa kuweza kunipatia heshima. Wewe ni mlinzi tu, wewe ni bookkeeper na mimi ni mtu amri wa pili.
부드려.
Anaambia sawa, leo nataka niweze kujaribu kuona ngumi ya mpiganaji ama mtu amri wa pili. Akampiga kichwa. Kumbe mjui Sorim vizuri. Ni watu wenye mafunzo, yeye kapewa cheo kisa babake ni mtu mkubwa, sasa ndo mwenye cheo cha pili. Wenge ruka mateke. Haki ya Mungu, jamaa asema baba we naoma sana. Hakuna kifupi kwenye mbingu baba. Mtaalamu hataki kumpiga, anamheshimu mkubwa wake. Zungusha. Impo moja ya pua. Kuja kucheki. Pumbavu, damu inatoka puani. Akatafuta sana kijinga cha moto. Mwamba bado anamtazama. Bookkeeper so. Aha. Hiyo ni katika sehemu ya 16 JOSEAN Survivor. Inazidi kusonga mbele maisha ya Joseon.
나한테 죽었어.
Wewe ni nyama iliyokufa leo. Kitu gani kinaendelea bosi kaja? Vunja kila kitu, upumbavu wakubwa.
내가 지금 최참
Nimeua watumishi wanne kwa makamu waziri Chai.
이 왕두령은 도적질 하느라 끼니
Kiongozi anakosa chakula, mnataka aweze kufa na njaa? Hamfikirii swala la kuweza kula?
주먹 싸움질이야.
Mtoa amri wa pili, bookkeeper. Nyinyi ndio mlikuwa mnataka kuweza kuwa mfano kwa wengine, lakini mnaleta masuala ya kipumbavu. Tunaomba msamaha mheshimiwa.
말은
Namaanisha hivi, mnavyopigana mpigane vizuri. Tumeelewana?
애들처럼 무슨 주먹
Mnapoweza kupambana, mpigane kama vijana, mnaweza kutokea kwa Wangchi, mkuu wa nchi, ndani ya nyumba ya Wangchi.
두령 제사 말.
Sasa kamateni sana. Kawashikisha panga, mwingine kisu.
오늘
Sasa nyinyi wawili, mmoja kati yenu leo usiku lazima afe. Baba, unaleta utani, fanyeni hivyo. Yeye ndo katoa amri, mpambano wa kweli, mmoja lazima afe. Kwanza subirini. Hebu angalia ni nani wamekuja. Naona mmekuja kwa wakati, mna bahati sana.
내가 오늘
Sababu nilikuwa nahitaji kuweza kwenda kuonyesha ile blood bath.
저기 와서
Kwanza njoeni mkae hapa, kuja kuja mkae hapa. Jamaa akamchukua binti akaelekea naye moja kwa moja mpaka ndani.
참나 이게
Mungu wangu, hii ni nadra sana.
이게 이 총
Yaani kuna watu wengine hapa wanapingaga amri zangu kabisa. Watu wa Chonsogoli.
니들은 뭐하냐? 칼을 뽑았으면
Panga ikianguka chini, mtu kamwaga damu. Tafadhali mheshimiwa, nenda tu kwenye kitanda. Dulko, nawe wakati mwingine usije ukaweza kushika vitu vyangu pasipo ruksa. Wewe ni nani utakayeweza kunipa amri wewe? Na angali mimi ndio mtu wa amri wa pili.
이장이 무슨
Si nimekuambia mpigane namna hiyo? Yeye anacheka.
내가 왕
Anasema kwenye nyumba yangu mimi ndo mfalme.
거역하는 자는
Yoyote ambaye anapinga amri yangu hastahili kuishi. Binti alikuwa na hofu kubwa kwa maisha wanaweza kuishi hapa. Yamejaa hofu kweli kweli. Wako Joseon miaka 500 iliweza kupita.
널 바라볼 때면 차가웠던 내
Nini kinakwenda kutokea zaidi? Mimi ni kusi kwamba hapa sina la ziada, tuishie hapa kwa leo mpaka next week katika CD itakayeweza kufuata tutajua ni yapi atakayeweza kujiri katika sehemu ya 17. Hii ni 15 to 16 The King, sina la ziada, bye bye. Yapo mengi yanakuja ya kufurahisha,
난 다시 또 너.
kwa hiyo si ya kukosa. Hapa ndiyo mwisho kwa leo. JOSEAN Survivor. Hii ni kutoka Full Respect Family na haya ndio atakayeweza kujiri wiki ijayo.
슬기 찾아야지.
길도 잘 모르는데 어딜 어떻게 찾겠다는 거야.
초아연이 끝나고 우리 오빠 찾아주고.
그래, 좋다.
오케이, 딜!
대감의 말이 곧 어명이요. 대감의 몸가짐이 용자라고 하더이다. 뭐라? 쥐 잡아먹었어?
무슨 짓입니까?
모선사 계신가? 동생이 있는 곳을 찾았습니다.
슬기를 찾았다고?
위험할 것 같아. 군인도 있고.
여태 살면서 단 한 번도 위험하지 않은 적이 없는 것 같아. 그리고 슬기를 위해서라면